Dada Muna, habari yako?
Salama.
Hongera sana kwa hii programu yako mpya ambayo umeianzisha. Ni kitu gani ambacho kilikuencourage kuingia katika programu hii?
Kitu kilichonifanya niingie huku ni marehemu mtoto wangu ndo alinifanya mimi niingie huku kwa kusaidia watoto kwa ajili ya kumuenzi yeye, kuona upendo wangu ili nizidi kuwa na faraja nisaidie watoto wenzie, kwa sababu alikuwa na upendo na watoto wenzie akiwa hospitali. Alikuwa hata ukimpelekea kitu kimoja yuko lazima yeye asili ampe mtoto mwenzie ukalete kingine. Kwa hiyo ile kitu nimebaki nayo, na hata ilikuwa wakati mwingine kwenda yeye kunyanyuka kwenda kumuombea mtoto akisikia anaumwa ni kitu kwake kilikuwa cha kawaida sana. Kwa hiyo najaribu kufuata zile nyendo zake alizokuwa anazifanya akiwa mdogo, kwa sababu yeye pia ni chanzo kikubwa cha kunibadilisha mimi, amekuwa kama mwalimu wangu.
Okay, kwenye programu yako hii changamoto gani ambayo unakutana nayo ukiachana na changamoto ya kifedha kwenye programu yako hii mpya?
Changamoto nazokutana nazo, unakuta nimepanga labda nichukue watoto wawili, unakuta watatu. Na pia changamoto zingine nyingi ambazo zinaniumiza, vituo vya afya viko mbali na vijiji, viko mbali na huduma za kijamii. Unaweza kukuta sehemu nyingine ni lisali moja kufika sehemu ya kituo cha afya. Na hata pia kwenye swala zima la bima za watoto, ningefurahi sana watoto wangepata bima za afya na wakaacha hiyo swala la kusema siku 26 ama mtoto akiwa anaumwa basi hawezi kupata bima. Kwa hiyo mpaka awe mtoto ambaye hajaumwa na hizo siku 26. Ningeomba sana watoto wangepata bima na ifanye kazi hata baada ya siku moja ama mbili ili iweze kumsaidia, kwa sababu tutaokoa maisha ya yule mtoto. Pengine tunavyosema siku 26 mtoto amezidiwa na watu, labda mtu hana pesa, mtoto tu anapoteza maisha. Kwa hiyo natamani sana kuona furaha ya watoto, kuona watoto wanazidi kukua kwa sababu wana ndoto zao.
Okay, ukija kwa upande mwingine Muna, wewe kama mama na pia unafanya hivi vitu vyote, wewe Muna unafanya hivi vitu vyote, unatumia gharama pia, si ndio? Sosi yako ya fedha kwa sasa hivi ni ipi? Unafanya shughuli gani ambayo inakuwezesha kupata kiasi kidogo cha fedha kwa ajili ya kusaidia watoto?
Kwa sababu yani unajua watu wanavyochukulia, wanachukulia labda ukienda kumsaidia mtoto ukifanya nini unatumia pesa nyingi sana. Sio pesa nyingi, kwa sababu unakuta mtoto anapata huduma na anapewa dawa kila kitu, umetumia 30,000. 30,000 kweli itanishinda mimi kumlipia mtoto hospitali? Na kuna watu wengine ambao wameona hichi ninachokifanya, wananisupport, wananipigia simu.
Inawezekana.
Kuna mtu anasema mimi nakupa na kuchangia kiasi hichi, mwingine ananiambia nakupa nguo, naomba wapelekee watoto, nakupa sukari, nakupa nini. Support ambayo napata pia kwa watu wengine ambao siwajui, wananipigia tu simu. Lakini na kikubwa Mungu mwenyewe anafanya sawa sawa na mapenzi yake.
Sasa sosi yako ya fedha sasa hivi ukiachana na hiyo misaada ambayo unaipata ni ipi? Unafanya shughuli gani nyingine?
Mimi na shughuli nyingi tu ninazozifanya, lakini siwezi kuziongelea hapa, kwamba sina haja ya kuweka maisha yangu ninayoyafanya hapa, lakini siwezi kukosa 30,000 ya kumtibia mtoto.
Kuna watu wanakuwa na comment tofauti kuhusiana na jinsi ambavyo unawasaidia watoto. Kuna watu wanasema kwamba unapaswa kuwasaidia lakini sio kwa kuwa publish hasa kwenye mitandao ya kijamii. Changamoto kama hizi za comment kama hizi kutoka kwa mashabiki, wewe unazichukuliaje kwa upande wako?
Mimi nazichukulia kawaida. Unajua kila mwanadamu ana staili yake ya kuongea, kila mwanadamu anajisikia kuongea anachokitaka, huwezi kumzuia. Ninachoangalia mimi kwamba yule mtoto anapataje huduma, anasaidikaje. Leo hii hata nyinyi msingeniuliza bila kumuona yule mtoto au bila kumweka yule mtoto, na unakuta kwa nini nimfiche? Kwa nini yani nifanye kitu? Na hata ningejificha pia wangesema kwa nini naficha hiki na hiki. Kwa hiyo mimi sijali mtu anaongea nini, nachojali kwamba Mungu ananiambia nifanye nini na Roho Mtakatifu ananiongoza nitende nini, ndicho nachokifanya.
Unajua hatuwezi kubadilisha jana, ila tunaweza kuitengeneza kesho nzuri pia, si ndio? Wewe ulikuwa mwigizaji, unatumiaje nafasi uliokuwa nayo kwa sasa hivi na kubadilika kwako kuhakikisha kwamba unatumia kipaji lakini kuonesha watu kwamba unaweza kutumia kipaji chako katika njia sahihi na ukaweza kutoa elimu pia kwa jamii?
Ni kama hivi mnaona ninachokifanya, na kusema kwamba hayo mambo ya kuwa muigizaji huko nyuma ndo nilikuwa nafanya, lakini niliacha muda mrefu sana, sifanyi maigizo tena wala michezo tena, ni huko nyuma. Kwa sasa hivi nimejikita tu kwenye swala la kusaidia watoto, kwa sababu huko ndo akili yangu iko sasa hivi.
Kuna interview ulifanya moja ukasema, uliulizwa kuhusiana na mahusiano, maybe to expect katika mahusiano, ukasema kwamba hautarajii kuingia katika mahusiano kwa sasa hivi, lakini mpaka pale utakapomjua Mungu. Sawa. Sasa baada ya kumjua Mwenyezi Mungu na wewe tayari upo kwenye ndoa, maisha gani ya mahusiano ambayo unategemea kuja kuishi huko, na changamoto umejipanga vipi kukabiliana na changamoto ambazo wewe unatarajia kuanza kuziingia katika mahusiano hayo ambayo unasema wewe?
Siwezi kuongelea hicho kitu.
Okay, tunashukuru sana dada.